Naitwa Dr. Charles Guya Mkombe, mganga mkuu wa wilaya ya Ukerewe. Leo tumekutana kwenye hospitali yetu ya wilaya ya Ukerewe, hospitali ya Nansio, kuelezea kazi kubwa ambayo tumeifanya kwenye ukarabati wa hospitali, ikiwa ni programu maalum ya ukarabati wa hospitali kongwe zilizopo Tanzania. Tunafahamu kwamba hospitali ya Nansio ni miongoni mwa hospitali kongwe ambazo zilikuwa na miundombinu ambayo imechakaa. Hivyo kwa namna pekee sana nichukue nafasi hii kuishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutupa zaidi ya bilioni 1.2 ikiwa ni fedha kwa ajili ya ukarabati na ujenzi wa hospitali yetu hii ya Nansio. Kwenye huu ukarabati tumekarabati jengo la utawala, tumekarabati jengo la maabara, jengo la CTC, tunakarabati pia jengo la huduma za kinywa na meno, tumekarabati wodi tatu, lakini pia tumejenga wodi ya wazazi ambayo imeungana na jengo la upasuaji. Lakini pia tumejenga jengo la kichomea taka ya kisasa. Kwenye ukarabati huu tumefanya mambo mengi, ikiwa ni pamoja kwenye hizi wodi zote na majengo haya ambayo tumeyakarabati yalikuwa yamechakaa. Kwa hiyo tumehezua mabati, tumeongeza urefu wa majengo kwa sababu yalikuwa ni mafupi, tukarekebisha pia miundombinu ya hospitali, miundombinu ya umeme pamoja na maji. Kwenye hiyo hospitali kulikuwa na changamoto ya umeme. Kwa hiyo hizi nguzo za umeme ambazo mnaziona zote tumeweka mpya, na miundombinu yote ya umeme kwenye hospitali yamerekebishwa, tumeweka mapya, tumetoa nyaya za zamani. Hii itatusaidia sana kupunguza gharama za umeme kwa sababu umeme ulikuwa unatumika kwa kiwango kikubwa. Lakini pia kuna uchakavu mkubwa kwenye miundombinu ya maji taka. Kwa hiyo pia tunaenda kurekebisha maji taka yote, mfumo wote maji taka tunaenda kurekebisha, utakuwa umekaa sawa. Asanteni sana.
Pengine yanatafsiri nini sasa marekebisho haya na maboresho hasa kwenye upatikanaji wa huduma za kwa wananchi wa Ukerewe?
Ya maboresho haya tunategemea kuwa yataenda sanjari pia na utoaji bora wa huduma za afya kwenye hospitali yetu ya Nansio. Kwa tutegemea wananchi kupata huduma ambayo ni nzuri na kwa wakati. Lakini pia halmashauri pamoja na ukarabati na ujenzi wa hospitali hii tumefanya pia mengi kwenye vituo vingine. Kwa mfano kituo cha afya Kigara tumepata milioni 500. Pale ilikuwa ni zahanati kwa mwanzoni. Kwa hiyo tunaipandisha hadhi kuwa kituo cha afya. Kwa pale tumejenga jengo la wagonjwa wa nje, wodi ya wazazi ambayo imeungana na jengo la upasuaji pamoja na jengo la maabara. Zahanati pia hatukuacha nyuma, tumekuwa na zahanati ya Nakamwa ambayo pia tumejenga kwa kama milioni 100 mpaka sasa. Pale tumejenga jengo la wagonjwa wa nje ambayo ina huduma zote za level ya zahanati. Kwa hiyo kutakuwa na wagonjwa wa nje, kutakuwa na uzalishaji kama wale wanaojifungua. Kwa hiyo kuna vyumba kwa ajili ya kuzalisha, lakini pia kuna huduma za mama, baba na mtoto. Zahanati nyingine ambayo tumejenga pia ni zahanati ya Kome. Kwa hiyo pale Kome pia tumejenga jengo la wagonjwa wa nje ambayo ni OPD na ina component zote za huduma za wagonjwa wa nje, lakini pia tutakuwa tunalaza wakina mama wajawazito wanaokuja kujifungua. Pia tumetumia zaidi ya milioni 100.